Mpendwa wangu, katika kipengele cha tano kuhusiana na masuala ya Pasaka, tunapoendelea kutafakari, naomba nikuonyeshe baada ya huyu mtu kuondoka kwenye ule utumwa wa dhambi, matarajio yanayofuata ni maisha mapya katika Kristo. Maisha mapya katika Kristo. Maisha mapya katika Kristo ni maisha ambayo ni ya kumtumikia Mungu kwa mfumo wa ibada. Ukisoma katika Warumi sura ile ya 12 na mstari ule wa kwanza na wa pili unasema hivi: basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hapa Paulo anazungumza na hawa watu kuwaonyesha sasa kwamba baada ya kuwa umekombolewa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye utumwa wa dhambi, umeachana na ulevi, umeachana na uzinzi, umeachana na uchawi, umeachana na upanyarodi, kazi zote za ibilisi umeachana nazo. Hapo sasa Biblia inakutaka sasa uyatoe maisha yako mfano wa ibada mbele za Mungu. Utakatifu Mungu anahitaji sana kutuona tu, hatuna nafasi tena kuendelea kutoa maisha yetu kwa ibilisi. Viungo na miili yetu haipaswi kutoka na kufanya kazi kwa shetani tena, maana Kristo ametugharimia na kututoa huko na kutuleta upya. Tunapaswa tuishi maisha mapya katika Kristo. Hicho ndicho Bwana anachokitafuta katikati ya maisha yetu. Ukisoma katika Wakolosai sura ile ya tatu, Wakolosai sura ile ya tatu, utaona Biblia inavyoeleza. Wakolosai sura ya 3 mstari ule mstari wa 17, Biblia inasema hivi, mstari wa 17 Biblia inasema na kila ufanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana wetu Yesu, mkimshukuru Mungu kwa yeye. Kila tunalolifanya, maana tayari tumekwisha kutoka kwenye dhambi. Kwa kila tunachokitaji kukifanya, tunatakiwa tukifanye, Bwana atukuzwe kwenye kile tunachokifanya. Mazungumzo yetu, tuzungumze mazungumzo ambayo yanaleta baraka kwa Bwana. Lakini pia kazi tunazozifanya, tuachane na kazi ambazo zinamdhalilisha Kristo. Kazi ambazo ndani mwake kuna dhambi, tunaachana nazo hizo kazi, tunaanza kufanya kazi ambazo Bwana zinampa sifa, heshima na utukufu. Kwa sababu kila tunachokifanya, wewe uliyekwisha kusamehewa dhambi, ukaondolewa kwenye utumwa wa dhambi, haupaswi kufanya jambo lisiloweza kumpa utukufu Bwana. Ukiangalia kwenye ule mstari wa 23 kwenye sura hii, mstari wa 23 unasema kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Kwa maisha hayo sasa matakatifu, wakati tunayaishi, ndio maana nikakwambia ni utumishi tunaoufanya kwa Bwana. Tunatoa muda wetu kumtumikia Bwana, tunayatoa maisha yetu kumtumikia Bwana, tunatoa nguvu zetu kumtumikia Bwana. Yote hiyo inahesabiwa kama ni ibada. Namna unavyotembea, mpendo wangu, namna gani unatembea, katembelee kako, katazamie kako, kazungumzie kako, shughuli zako unavyoziendesha, biashara zako unavyozifanya, ajira yako uliyoajiriwa, unafanyaje kwa bosi, mambo gani unayatenda. Hakikisha kila unachokifanya kinaleta sifa na utukufu machoni pa Bwana. Unakifanya kwa mfumo wa ibada. Lakini pia unapaswa kuishi maisha ya kutenda mema mbele za Mungu. Naomba tuangalie katika kitabu cha Tito sura Tito, waraka wa Tito, waraka wa Tito sura ile ya tatu, waraka wa Tito sura ya 3 mstari ule wa 14, Biblia inazungumza hapa, inasema kwamba watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Watakatifu, kuna Wakristo wengi tu wamekaa tu kanisani, wapo tu wanaisha, wana chochote, hawafanyi kitu chochote. Biblia inasema tujifunze kudumu katika kutenda matendo mema. Kuna mtu mwingine akitenda jema leo linakuwa la kumshimanga mtu aliyemtendea jema. Haipendezwi hiyo. Kwa mazingira yanayowezekana kwa fulani nilimsaidia, alikuja kwangu hapa, alikuwa na shida, alikuwa amefukuzwa na mume wake, sijui alikuwa anafanya nini. Hakuna sababu ya kueleza mambo mema uliyomfanyia mtu, ni wewe, maana hiyo ni ibada mbele za Bwana. Tutamani kudumu na kutenda Matendo mema mbele za Bwana. Ukiangalia kwenye Tito, waraka wa Tito sura ya pili, waraka wa Tito sura ya pili, ukiangalia hiyo sura ya pili mstari wa 14, Biblia inasema hivi: ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake, watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda matendo mema. Bwana ametukomboa tuwe na juhudi ya kutenda matendo mema. Watakatifu, kwenye swala la kutenda matendo mema ni pamoja na pia kufanya kazi. Unajua sio rahisi kumtendea mtu mema hauna kazi, hauna fedha. Mtu amekuja kwako unamuona na njaa, huna hela, utamsaidiaje? Kwa matendo mema pia yanategemea na uchumi wako umekaaje kwa mazingira yaliyopo. Kwa hiyo nimekuonyesha kwa mazingira haya ambayo nimezungumza pamoja na wewe tangu mwanzo, nimekuonyesha mpango wa Mungu ambao Mungu amekuwa nao tangu mwanzo juu ya mwanadamu kuishi naye katika habari ya maisha ya uzima. Lakini nimekuonyesha namna ambavyo Mungu alishughulika na mwanadamu kumtoa hata kwenye utumwa wa kawaida aliyokuwa nao kule Misri. Lakini nimekuonyesha pia habari ambayo sadaka ambazo zilikuwa zikionyesha viashiria vya namna gani ambavyo Kristo atakuja kuwa sadaka yenye utosherevu. Na pia nimekuonyesha namna ambavyo Kristo ameyatoa maisha yake kutukomboa sisi kutoka kwenye dhambi. Na kipengele cha tano nimezungumza na wewe juu ya swala la maisha mapya katika Kristo ambayo unapaswa uishi kwa kutenda matendo mema mbele za Mungu. Mpendwa, ninapenda nikukaribishe sana. Mimi ninaabudu hapa katika kanisa la AIC Kalangalala. Ninakukaribisha mahali popote, tamani kumtumikia Mungu, kufanya matendo mema kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa bosi aliyeko juu yako au mfanyakazi aliyeko chini yako, mtu mwenye kipato kikubwa au mtu mwenye kipato kidogo, mtu ambaye pengine ni mgonjwa, wewe ni mzima, mtu wa aina yoyote unayekutana pamoja naye.